Niffer naona sijui nani ambaye amemtibua Niffer, lakini watu wengi wanasema labda ni dongo anatupa upande wa pili. Tangu Niffer aachwe na Alikiba amekuwa mshauri sana wa mahusiano ya watu. Tumsamee bure Alikiba, anampa mawazo sana huyu bidada. Kama tulivyoona Alikiba alishare na kuonyesha jinsi ambavyo anaenjoy sasa hivi na penzi lake na Baby Sherry. Tunamzungumzia bidada ambaye sasa hivi anatamba kuwa kwenye mahusiano na King wa music hapa Kibongobongo, tunamzungumzia Alikiba. Sasa Niffer amekuwa mshauri sasa hivi, mimi naweza nikasema amekuwa motivational speaker, tena sio kidogo. Ameingia katika Instagram page yake ametuandikia miesi na kuambia waraka huo ameushusha Niffer sio wa kitoto. Lakini ndo hivyo jamani, sasa hivi Alikiba yuko kwenye penzi jipya, na ili penzi jipya la Kiba pamoja na Baby Sherry yani kama linampa moto sana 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 Niffer. Yani kiukweli ili penzi hili mi sijui kama lina ukweli ama ni mapicha picha, lakini litakuwa ni la ukweli kwa sababu mpaka sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya na tunajua Kiba ingekuta ameshakanusha siku nyingi sana. Sasa kiukweli toka Niffer aachwe na Alikiba amekuwa ni mshauri sana, amekuwa ni motivational speaker. Yaani ukisoma andiko ambalo ameliandika Niffer unaweza dhani wanawake ni malaika. Wakati juzi tu hapa kuna kamoja kamefanya vitu vingi vya ajabu. Bana Niffer amekuja akaandika vitu vingi sana. Kikubwa amesema endeleeni kuzinizini ovyo, kuna ukimwi jamani, ukimwi upo, magonjwa ya zinaa yapo. Mnachiti na watu ambao nao wanawachiti na wanaowachiti nao nao wanawachiti. Anayeteseka ni mke ndani, mchumba na huyo uliyemweka kwenye jamii. Kama girlfriend unakuta mdada wa watu mtulivu, unakuja kumuua kwa uzinzi wako. Mnawapima watu kwa macho. Atakuwa fresh tu nyie nyie. Na hii ni kwa wote wa kiume na wa kike. Nyote viruka njia mpye utulivu nyie wanafasi bora uwe mtulivu wa nafsi na kila kitu. Tutulize nafsi binadamu, mnabeba mikosi alafu mnakuja kuwaambia wachumba zenu eti yani tangu niwe na fulani mambo hayaendi. Nyo ni ufirauni wako unakukwamisha, badilikeni jamani. Niffer, Niffer, Niffer. Niffer ametoka kusifiwa juzi tu, anafanya vitu vya kimaendeleo, amefanya vitu vingi kweli. Kumjengea mama yake nyumba sio jambo la kitoto. Amemfanya mama yake ametoka kwenye mjumba ambao walikuwa wanaishi humo, ambao Niffer mwenyewe aliaddress na kusema kwamba alikuwa hapendezwi na huo mjumba. Akamfanya mama yake akapata heshima. Mama yake sasa hivi yuko kwenye mjumba, sio tena kijumba, yuko kwenye mjumba wa mahana. Sasa baada ya hayo Niffer ndo huyo leo jamani anatuandikia waraka, lakini wengi wakiamini Niffer haya yote yanamtoka kulingana na jinsi ambavyo anaona sasa hivi mapenzi ni ya moto kutoka kwa Alikiba kwenda kwa Baby Sherry, ambako sasa hivi yani Kiba hasikii, haambiliki, hasikii lolote lile, yani yeye na huyo Baby Sherry, yeye na huyo Baby Sherry sasa hivi mambo yao yani yako wazi kabisa, wala hata afiche hata kitu kimoja. Tunajua Alikiba bana amekataa kabisa kumpa talaka mke wake. Tunamzungumzia Bibi Amina Khalif, tunamzungumzia yule bidada. Kiukweli anateseka kwa sababu ameikosa talaka, na by the way tunajua kwa mtoto wa Kiislamu anapokuwa ameikosa talaka basi kuna vitu vingi ambavyo kwake vinakuwa haviendi, anashindwa kuvifanya. Unaona eh? By the way tumeona sasa yeye Alikiba anazidi kuspend time na Baby Sherry, yule bidada amekosa kuendelea, amekosa kumove on, hata yeye hajakaa. Yani kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo yeye hajavifanya ambavyo vinamfanya Bibi Amina, mama wa watoto wake wawili, anashindwa kumove on na kufanya issue zingine ambazo angetakiwa kuzifanya kama angekuwa free. Kwa hiyo kiukweli kuna watu wengi sana ambao wanazungumza na kusema kwamba anachokifanya Alikiba ni kibaya sana. Sasa ukilinganisha na hiki ambacho amekizungumza Niffer, tunajua tu ni dongo upande wa pili, na kwambia povu linamtoka, inabidi tu aandike na kwambia waraka huu ameamua kutuandikia sasa hivi, utafikiri amekuwa Harmonize na yeye anatuandikia waraka tu kila kukicha, lazima atupige na kitu kizito. Anyway, mimi nataka nimkumbushe tu kwamba Niffer asijisaulishe sana. Juzi kati tu walikuwa wanakomentiana na kuambia yeye pamoja na Alikiba wanakomentiana kipenzi changu na kuambia makopa ya kutosha na mposti, lakini mwisho wa siku ndio imekuwa hivyo ambavyo imekuwa sasa hivi. Kwa hiyo Watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kwamba it's like he, nini ambacho kinaendelea jamani? Ni kwa nini Niffer ameamua kutoa hilo povu lote? Sasa anaonyesha kabisa kwamba she is weak, yuko weak na anaumia kwa ajili ya mwanaume kuamua kumove na kuamua kutafuta mwanamke mwingine. Mimi sijaona cha kumfanya Niffer achukie, kwa sababu hata huyo ambaye yuko na Alikiba ni kama side chick tu, kama side chick wengine, kwa sababu Alikiba amekanusha kwamba yeye hajaachana na mwanamke wake ambaye ni Amina, lakini si tunajua ameachana naye na tunajua vitu vingi sana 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 sana. Lakini bado aliendelea kuandika akasema, watu mnataka kuua maini ya watu kisa kunyanduana ovyo. Alikuja kuandika. Basi akaja akasema sasa hivi ukimwi sio issue Niffer, kuna ugonjwa unaitwa homa ya ini. Aisee, huo ni hatari kuliko ukimwi. Wapimeni wapenzi wenu homa ya ini na ukimwi, sio kuwapima tu ukimwi afu unaacha homa ya ini. Basi watu wengi wakaja akacomment, mwingine akaja akawa anaandika anasema, unakuta mtu analalamika amerogwa, kila analofanya sifanikiwi, kumbe ni spirit za vifungo ulivyobeba during cheating. Uko wanaume kwa wanawake. I wish wanawake wote wajue na wanaume akiwa mzinifu ananyimwa kibali cha kuheshimika kama mwanaume, na mwanamke ukiwa mchafu ama mzinifu unapoteza thamani na heshima pia. Kwa hiyo watu wengi wamekuja kucomment by the way, na Niffer akaweza kurepost hizo chatting, lakini wengi wakaja wakamwambia tunajua unazungumza na umeumia kwa sababu ya kile kinachoendelea sasa hivi, kuona Alikiba ame move on na anafanya issue zake. Lakini deep down tunajifunza vitu vingi sana kiukweli. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, na Niffer yeye amesema anaposti makusudi ili tujifunze, na ukishajua mpenzi wako hawezi ishi bila kuchiti, hebu jikatae. God can't give you sign twice. Atakupa sign ukiignore na kuacha, ukipate ambacho wewe hapo unakitafuta. Ukiachana na mwanaume anayechiti ovyo, jamani usiumie. Unalia nini sasa? Uone kama you have done yourself a favor. Love yourself more, kwa binafsi kuhusu wewe jamani. Huko nyumbani mnakuwa hampo, hamjui wanayokutana nayo huko. Da, basi watu wengine wakaja wakasema we, by the way, kila mtu alikuja akacomment issue zake. Kila mtu alikuja akacomment jinsi ambavyo anaona anafaa kucomment, na Niffer naona ameamua kutumia hiyo chance kuweza kuwaelimisha watu, lakini pia deep down kuna message ambayo alikuwa anatamani kuituma iweze kuwafikia watu wengi, na amesema kabisa ya kwamba leo anaposti ili watu wajifunze. Akasema ana followers milioni 1.1, sio wote ni wateja, wengine ni wadogo zake, wengine wakubwa, wengine haters. Sasa on my free days mimi huwa na post deep things kutokana na DM nazokutana nazo, naombwa kabisa niongelee kitu fulani, and because ukiacha na ujasiriamali, mimi nimesomea journalism na post as part of my job. Mimi ni mwandishi wa habari kabisa, so I'm enjoying this, I swear, na I don't know how to fake. Naongea kama navyoletewa na natoa mawazo yangu ya ukweli. Kidonge kikiungia jitibie. By the way, hapa amechapia tu. Yeye amesema tu angetakiwa kusema kidonge kikikuingia. Sasa amechapia akasema this is not a direct attack to anyone, ila ukijishtukia ukahisi nimekulenga, vaa viatu Cinderella. Asante. Akasema wanaume ndo waliambiwa waishi na wanawake kwa akili, ila sasa hivi wanawake ndo inabidi waishi na wanaume kwa akili, tena sio kwa akili tu, kwa akili na tahadhari. Nyie ukibahatika kupata a good man asiyetuliza komwe, sali sana, yani be a prayer warrior. Oya, sali sana mno. Nasema sali, nenda hata ziwani siku nyingine, sali peke yako kwa kupiga kelele. Mungu akutunzie amani yako. Akasema nunua Fanta alafu kaa kwa utulivu, alafu someni comment kwenye hii posti. Akamalizia hivyo akasema ni ushauri tu. Akasema mwanamke mmoja tu anapaswa kuingia chumbani kwa mwanaume, lakini sio kila mwanamke aingie chumbani kwa mwanaume wako. By the way, amekuja ameaddress na akasema msipende kuna niliu gizani, washeni taa, kagueni kagueni, sio kila mzuri wa sura ni mzuri kila sehemu. Niffer kamaliza hivyo. Niffer naona leo ameamua kutoa jamani elimu, naona ameamua kueleza na kuweka wazi, na akasema the post is not related kabisa na kitu ambacho kinaendelea na mahusiano yake ya.